Wamejimwayamwaya mashabiki wengi sana wa ligi ya humu nchini. Abula, baada ya kuangalia ratiba ya wikendi, mashabiki wanasemaje?
Naam, bila shaka Hassan, tumeangalia ratiba ya michuano ambayo itagaragazwa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, mechi tano Jumamosi, na mechi ambayo inazungumziwa hata hapa kwenye Mashabiki Maskani ni Abaluya, debi la Abaluya, itakuwa ni Nzoia dhidi ya AFC Leopards Ingwe. Tayari wameanza kurushiana cheche za maneno mashabiki wa timu zote mbili, AFC Leopards na Nzoia. Kumbuka Nzoia wameanza kwa kishindo msimu huu, AFC Leopards bila kuwasahau, manake wako nafasi kadhaa juu ya ile waliomalizia msimu uliopita. Walimaliza katika nafasi ya 13 msimu huu, baada ya mechi moja ambao wamecheza katika nafasi ya 8, kuonesha kuwa wameanza na moto msimu wa mwaka 2017. Mashabiki nao, lakini kwanza kabisa kabla hata hatujajumuika na mashabiki, kuna utamu pia kwenye studio. Umeona baiskeli kwa hapa na mwenye baiskeli anafahamika kama Jasuba, amekuja na utamu, anasema utamu wa Sony Sugar. Walitandikwa mechi ya kwanza katika debi la sukari dhidi ya Chemelil Sugar Boma ili mtungi, lakini wakafufuka mechi ya pili na kuchukua ushindi dhidi ya wabingwa wa mwaka 2009 Sofapaka. Jasuba, habari yako?
Salama sana.
Mzima? Na kuona umevalia gwanda la Sony Sugar kutoka juu mpaka chini.
Niko mzima. Simply the sweetest.
Wewe ni shabiki shakiki wa Sony Sugar tangu mwaka gani?
Kabisa. Tangu utotoni.
Tangu utotoni. Yaani umenukia tu kifahamu zako ukiwa nazo unajua ni Sony Sugar.
Nilizaliwa tu hivi. Nikaanza tu kushabikia Sony kimoyomoyo.
Na kuona pia mkononi umebeba utamu.
Simply the sweetest.
Tuambie kuhusiana na Sony Sugar dhidi ya Thika United. Itakuwa ni kesho. Mechi unaona itakuwaje?
Itakuwa Sunday.
Sunday kumradhi, itakuwaje?
Hiyo game lazima tuchape. Juu kama kawaida Thika watu tunachapanga nyumbani home and away. Game ya kwanza tulipoteza, tukarekebisha makosa. Baadaye tukaenda Nakuru, tukachapa Sofapaka. Hii ya nyumbani tunaenda kuchapa, alafu the next match tunakutana na Nakumatt. Hiyo pia ni pointi 3.
Naam. Na hii ndege yako mechi kadhaa nimeshuhudia za Sony Sugar, sijawahi kuikosa hii ndege. Huwa unatumia kwenda katika mechi tofauti tofauti na hii ndege ama?
Hiyo ndio gari yangu. Natangaza Sony Sugar.
Naam.
Juu mimi napenda Sony. Sio kwa nini, lakini sababu ni nikitangaza Sony, mtu mwenye ako nje aone, ai, kumbe kuna Sony, acha niende ninunue. Hiyo sukari akinunua, hiyo pesa kidogo inaingia wapi? Kwa klabu.
Kwa Sony.
Ama youths pia wanapata nafasi ya kucheza juu sio kila mtu atapata kazi kwa ofisi. Lakini football ndio ofisi yao.
Ni muhimu. Muhimu tena sana. Tunao mashabiki wa Nzoia, nimezungumza kuhusiana na debi dhidi Nzoia dhidi ya AFC Leopards. Ni mechi ambayo itachezwa siku ya Jumamosi. Tuambie jina lako kwanza, alafu Nzoia Sugar uko peke yako hapa, ndio maana nimekuweka karibu na mimi, maanake nimeona mashabiki wa AFC Leopards tayari wameanza vita na mapema.
Tumewazoea.
Umewazoea? Unaitwa nani?
Naitwa Sitawa. Sitawa Wekesa Rene. Shabiki fan kubwa wa Nzoia. Na hii weekend kesho ndio tutajua mbichi na mbivu.
Mnawatandika, sema tu ukweli, usiogope.
Hawa tunawatandika hawa. Unajua amekuja ni wazee, sisi bado tuna vijana, ndio wako na fitness and all that, lakini Gor Mahia tumewachapa. Tusker the champions tukawalima. Sasa FC walimaliza namba ngapi? Jameni.
Ni kweli? Hebu tusikize kwa mashabiki.
13 sijui. 13. Wacha sasa kesho tutawaonyesha. Wamepiga kelele kwenye social media yao yote, lakini kesho after 90 minutes nitakupigia simu.
Tusikize kwa binti mwingine, shabiki wa AFC Leopards, ingawa unakubali na maneno yake kuwa watawatandika bila huruma kesho.
Unajua watoto wadogo ndio hujisifu, wazee wajisifu. Hawa ni watoto tunawakaribisha, tutawatandika kani kidogo nne nne.
Nne. Umeanza na moto.
Hiyo moto tunaanzanga nayo tunajua.
Hebu tusikize tu mashabiki wa AFC Leopards Ingwe, na kuona ulikuwa unataka kushika kipaza sauti uongee, maana alikuwa
Okay. Mimi naitwa Patrick Shisanya ama Afande, shabiki mkubwa sana wa AFC Leopards. Nadhania hiyo namba amesema namba 13, hiyo tulikuwa last year. Nafikiri wakati huu sasa itakuwa ni yao. Kesho tunawapea yao warudi Hapana, Kogalo wanatujua kasi kama kawaida.
Si Kogalo.
Hao huwa tunawapika kama kawaida, kwenda na kurudi. Lakini kesho Nzoia ni watu wetu nyumbani, hatawapiga sana, tutapiga tu kidogo.
No.
Hiyo tu tatu waende kama Nakumatt.
Unajua ukizungumza kuhusiana na Gor Mahia umegusa mioyo ya watu wengi akiwemo Diana hapa.
Na yupo pia Audi ambaye ni mwelekezi wangu, anasema wapi anataka kushuka hapa. Umesikia umezungumza kuhusiana na Kogalo. Kogalo ndio timu pekee ambayo ina alama 6 msimu huu, mbali na wengine, acha FC waseme, lakini hakuna timu ina alama 6, ni Kogalo peke yake. Msimu huu unaonaje? Mechi mbili pekee, lakini unaonaje?
Ukweli ni kwamba kila kingdom inakuanga na king moja, na hapa nchini Kenya huyo king ni Kogalo. Hawa wengine katika kingdom unaweza pata kuna queen, kuna wale wafanyikazi, kuna wapishi, au wote. Hapa nchini king ni Kogalo.
Yeah. Ni Kogalo pekee yake.
FC pale wanaweza kuwa queen hapo hivyo chini, lakini wengine wote hao ni wafanyikazi pale kwa kingdom.
Naam.
Wanajua wenye hii league.
Yeah.
Wameona hizo alama 6 tumeweka na tunakuja kugonga kugonga tukiendanga.
Umemfurahisha sana Audi, asema una soda lita 1 ukitoka hapo.
Hapo sawa.
Baada hapo Audi. Yvonne, umekuwa shabiki wa Nakumatt. Acha tu nisiseme tu hiyo timu ambayo ulikuwa unashabikia kabla ya kujiunga na Nakumatt, lakini nishasema hewani. Nakumatt tumeonaje msimu huu, wameanza vipi? Manake tuliwaangazia kabla ya msimu kuanza, msimu umeanza juzi tuliona wakicheza na wakatandikwa na AFC Leopards, ilikuwa ushindi wa kwanza. Mechi ulionaje na weekend hii mambo yatakuwa vipi?
Okay, sema ukweli. Ndio tumeingia ligi, as in tumetoka chini tunaenda juu. Sasa na tumeanza na timu zile zimekuwa na experience. Sasa kuchapwa imaanishi tutachapwa tena. As in tumecheza na timu ziko na experience kama Bandari, FC Leopards, lakini return league tutarudisha, tutalipisha hapo. Bado hatujakubali bado. According to Sunday game yetu na Zoo. Au wametuzoea, yani tushawaoa, tutawachapa kwao. Hiyo ni obvious yani.
No.
Na tushawachapa ndo win itaanza, ni win win ama draw. Lose ni hatuta lose, na tukimaliza ligi itakuwa hapo 10. Watu waseme tu supermarket. Kuna team pia hapo Nakumatt.
AKA VV.
AKA VV. Bado Ingwe ni timu ya home, lakini napenda Nakumatt.
Bado unashabikia.
Bado nashabikia.
Maanake najua unapenda rangi ya blue sana, unaipenda sana tangu enzi zako hizo. Ni shabiki ambaye pia katika mechi za Harambee Stars hutamkosa, anafahamika sana hasa na kile kimo chake tofauti na changu, anafahamika sana. Ni shabiki ambaye anafuatilia michuano ya Kenya. Yupo shabiki wa Ingwe ambaye amejificha nyuma. Curtis, tuambie Ingwe, msimu huu pengine wameanza kwa kishindo. Mechi tulizungumza hapa wiki mbili zilizopita kabla hata ligi haijaanza, tuliona zile mechi za kujipima nguvu. AFC Leopards walikuwa wanang'ang'ana kutafuta kucheka na wavu, ilikuwa ni shida kwao, manake mechi kama mbili mfululizo walienda 0-0, lakini ligi imeanza, sijui washambuliaji wametoka wapi
Ama kwa kweli hilo ni jambo ambalo limetutia motisha sana. Unajua ukianza ligi watu walikuwa tumezoea ma nil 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 nil, lakini game ya kwanza tukapiga mtu mabao 3, hata kesho unaona bila huruma.
bila huruma.
Alafu kitu cha kunini ni wale washambuliaji ambao mmewategemea. Paul Kiongera, Fiamenyo wote walipata wavu. So hiyo inatia sana timu morali. Na najua hii ligi tumeanza vizuri na najua tutamaliza vizuri.
Msimu uliopita pia mlianza vizuri.
Tulianza vizuri lakini mara hii tuta maintain.
Na mtazamaji, ni joto la mashabiki maskani. Tunachukua pumziko kidogo, lakini usicheze mbali, maanake ndio mwanzo tu. Mkoko na Alika Maua. Tarudi baadaye na mjadala zaidi kuhusiana na ligi kuu ya soka nchini na pia ratiba michuano ya EPL weekend hii.
This is KTN News.
Mix brown sugar, mustard and soy sauce together in a bowl. Place wings in a large resealable bag. Preheat oven to 375 degrees Fahrenheit. That's 190 degrees Celsius. Remove chicken wings from resealable bag and transfer to a baking sheet. Bake in the preheated oven for 30 minutes. Serve with a bottle of Coke.
Family and Coca-Cola? Even greater. Get a 2-liter Coca-Cola and enjoy your meal times even more.
Taste the feeling.
This is KTN News.
Naam, karibu mtazamaji kwenye awamu ya tatu na awamu funga kazi ya Zilizala Viwanjani. Ni kipindi nambari 1 cha spoti nchini Kenya katika runinga, na tunajivunia, na sababu mojawapo ni kuwa kila siku ya Ijumaa tunao mashabiki waliotoka sehemu mbalimbali nchini Kenya, aidha wanaoshabikia timu za kandanda za KPL ama pia timu za ughaibuni. Wapo mashabiki wa Manchester United ambao pia wako kwenye studio, japo jezi leo zilizopo nyingi ni za timu ya AFC Leopards Ingwe, manake msimu huu wameanza na moto bila shaka. Leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ratiba ya weekend hii ligi kuu ya soka nchini Kenya, na tumewasikia mashabiki wa Sony Sugar, mashabiki wa Nzoia, AFC Leopards. Shabiki ambaye hajaongea pengine kuhusiana na ligi, unaweza tuambia kipaza cha sauti, tuambie jina lako na Sony Sugar, wewe pia umekuwa ukionja utamu msimu huu, alama 3, nafasi ya 12 sasa katika jedwali la KPL. Sony Sugar, unaona msimu huu pengine ndo wao hawajapiga upatu sana kuwa pengine wataenda sako kwa bako na mibabe, lakini jinsi walivyoanza si pabaya.
Naam, nashukuru. Naitwa Rogers.
Tuna microphone.
Naitwa Rogers. So kidogo naweza sema kidogo finishing si poa vile sana.
Siogope microphone.
Alafu tena defense yangu kidogo na goalkeeping area at least wafanye marekebisho then tutakuwa sawa. At least nafasi ya 5 top 5, around top 6 haitakuwa mbaya.
Naam. Na yupo shabiki Dan pia, wewe ni shabiki japo ni shabiki wa West Ham United najua, lakini pia ni shabiki wa ligi kuu nchini, unaifuata kwa kina.
Yeah.
Kuna taarifa ambayo Hassan Juma ameizungumzia kuhusiana na Sofapaka, milioni 50 Betika wametoa, na japo kuna pigo walipigwa jana mashirika yote ama kampuni zote za ubashiri wa mechi. Unaonaje kuhusiana na jinsi wanavyokuja na kusaidia mechi na kusaidia kukuza vipaji vya soka nchini?
Na labda kwa maoni yangu ni kwamba kampuni za bahati nasibu zimekuwa zikipiga jeki sana katika shughuli za soka humu nchini, na ile hatua ya serikali kupiga ushuru 50% naweza sema kwa Kiingereza ni kwamba ni unrealistic, kwa sababu hizi kampuni, angalia kazi ambayo SportPesa wanafanya, hadi Betika ndio wameingia katika Sofapaka. Na wakati mwingi wakati unapata timu ziko na tatizo ni kwamba hizo kampuni ndio ingilia kati na kupata suluhisho, na naona kwamba hii hatua sio nzuri vile. Na ukiangalia kwamba hii itawalazimisha wakati huduma zao kwa hizi vilabu huenda wakakata kiwango cha pesa ambazo wana dedicate kwa kusponsor hizi clubs, si vizuri.
Naam.
Naam.
Na ligi kuu jinsi inavyoenda, japo bado mechi ni mbili, lakini kuna ule msisimko ambao tunaona aliyemaliza katika nafasi ya kwanza msimu uliopita hivi sasa bado anatapatapa katika nafasi ya chini, anashikilia mkia.
Naam. Naam. Naam.
Unaonaje ligi msimu huu?
Naam, Tusker labda naweza sema kwamba chanzo kikubwa kwa wao kufanya vibaya msimu huu ni kwamba kocha wao alichoka, unaona, aliendekea Bandari. Na kuna anaitwa Mkangai alisema kwamba timu ile ambayo inashinda mechi ya ufunguzi tatu mtungi ndio huenda ikashinda katika mwisho wa siku, siku ya mwisho ya ligi.
Naam.
Sijui kama mashabiki watakiki, lakini ukweli ni kwamba jinsi tunavyozidi kushuhudia ni kwamba Gor Mahia anazidi kufanya kweli. Kumbuka wanajiringa tangu msimu jana.
Naam.
Na AFC Leopards labda mashabiki wanaweza hakiki kwamba wako vizuri msimu huu, hawabahatishi kama msimu jana, kwa sababu walianza wakiwa na matatizo ya kifedha hapa na pale, lakini washasuluhisha kila jambo, wako vizuri kila idara. Naam.
Naam. Naam. Nzoia wameanza vizuri msimu huu na pengine unaona wakisumbua timu kubwa nyingi, maanake tayari tumeshawaona na tunajua kwa Nzoia timu yote kubwa ikicheza na Nzoia hawatachukulia Nzoia kimzaha. Je, mmejitayarisha kupambana na timu kubwa?
Nzoia msimu huu wako sawa, watasumbua, tutasumbua, tutawatesa kwa sababu kwanza fitness iko juu.
Usimwangalie, hawezi kutishia.
Fitness iko juu, striking na umeona we are going for goals. Striking tuko sawa, defense pia tuko sawa. So mwenye anakuja tunamhandle vile anakuja.
Naam. Na Audi ana macho, anaona kila mahali, anasema kuna mmoja hajaongea. Na mshabiki wa Ingwe. Tuambie hapo kuhusiana na Ingwe, unaonaje?
Naitwa Brenda Adika, fan sugu sana wa AFC Leopards. Nataka kuambia mpinzani wangu hapa na namwambia bure sitamlipisha. Nzoia ni wazuri kukimbia mbele, kushambulia mbele. But ukirudi nyumba kwa defense, they are so poor. Ni hawako kabisa. Ukikuja kwetu AFC Leopards, wengi wanatuangalia like hawa ni wale watu wa siasa, hatu expect a lot kutoka kwa AFC. Lakini hii mwaka Ni mwaka wetu. Hatutaki kuwa nambari 1, lakini hata nambari 3 tutafurahia kwa sababu sisi ni kama watoto wachanga tunaanza kukua. Mwaka uliopita tulipitia mengi, na hii mwaka tunajaribu ku make sure timu yetu iko mahali sambamba. Nzoia Sugar, mkikuja mjue tuna majabali hapo nyuma. Tuna Kamaru, kuna Shitu, kuna Suza. Yani hamna njia ya kupitia. Hiyo nawaambia ukweli. Nakumatt, msiseme nyinyi ni wachanga, kwa sababu watu wanacheza kwenye Nakumatt, kule Nakumatt ni wazoefu wa ligi. So mi naona Nakumatt shida kubwa ni coach. Coach arudi chini, coach ana timu kubwa sana, ajui nani aingie acheze wa kwanza, nani anashindwa kupanga squad.
Inamshinda eh? Naam.
Unaona? Ukikuja upande wa majirani hapa Gor Mahia, tangulia sio kufika. Na mnapopiga kelele mkumbuke hivi, tuna mechi moja ya Ulinzi at hand.
Na kabla hatujamalizia, amegusia kuhusiana na Nakumatt. Vivi pengine unaweza gusia kuhusiana hapa, mbali na kuwa Nakumatt pengine mkufunzi hana uzoefu wa yale majina makubwa, lakini unaweza zungumziaje kwa ujumla timu ndogo ambazo zimepanda? Tumeona msimu uliopita katika mashindano, ilikuwa mashindano ya ngao ya GoTV, katika robo finali timu nne ambazo zilikuwa NSL zilifika kwenye robo finali, kuonesha kuwa haikuwa ligi ndogo. Unasemaje kuhusiana na kina Nzoia ambao wamekuja, kina Nakumatt, kuhusiana na mechi yao wanavyocheza? Je, wanaleta msisimko unaohitajika katika KPL?
Naweza sema wako sawa juu kutangulia si kufika na kupigwa game mbili imaanisha tumechapwa. Unaona pia FC na kwanga moto wa karatasi. Hata last year nakumbuka tukiingia second league walikuwa number 1. Number 1, number ikifika sijui tumeenda saa after break wamekuwa huko last. Aje as in kutangulia si kufika. Hao wanakuanga na vishaza zenye hakuna, unaona. Alafu FC wana machungu in that wakiacha players, wanaacha players. Wana sign players wanawaacha hivyo, as in wana waste do.
Wanaenda tu wanawacha.
Alafu sisi tunawachukua, tukishachukua wanasikia wivu. For example vile Aswani aliscore friendly, wanamtusi, yani wewe na wivu sana, unaona. That's why na machungu na Nakumatt. Lakini hata kama walituchapa ile Thika, tutarudisha, tutawachapa tena na tunaweza maliza hata juu yao, as in hatushtuki na FC ama nini.
Bado mwanzo eh?
Hata wakisema Nakumatt ni timu ya sijui size whatever, ati ya wazee, hata wazee wana experience, wanajua kucheza sana.
Ya wazee.
Na mtazamaji, ni joto katika Mashabiki Maskani.
Tayari.
Kumbuka ni hapa hapa ndani ya Zilizala Viwanjani kila siku ya Ijumaa, ambapo unapata Mashabiki Maskani ili kutangamana na wanaoshabikia na wafuasi wa timu mbalimbali, sio nchini Kenya pekee bali katika ulimwengu mzima kwa ujumla. Na kufikia hapo tunafunga Mashabiki Maskani ili niweze kukurejesha kwake mwenzangu Hassan Juma atamatishe na ratiba ya ligi kuu nchini Uingereza.
Zilizala eh?
Na kwake Hassan Juma.
Asante sana Abula. Mwambie basi huyo shabiki wa Sony Sugar niachie sukari, maanake nyumbani sina sukari bana. Naam, tuangalie ligi ya Uingereza, michuano imeratibiwa kuchezwa hapo kesho. Kwa haraka haraka maanake namba muda umetupa kisogo. Audi, upo ama haupo bwana? Mashabiki inaonekana Naam, Liverpool watachuana na Everton, Burnley wagaragazia na Tottenham Hotspur, Chelsea, Crystal Palace.